Lakini anajaala, anakujalia anachokipenda, lakini ana kudra pia. Anaweza unataka hiki lakini akashusha kudra yake ukapata kikubwa zaidi au usipate kabisa ulichokitaka.
Tunapohitaji kwenda kushirikiana na mtu kufanya kazi, tutaenda kushirikiana, sio rushwa, sio kutuziba mdomo, tunajitambua.
Mnafanya kazi yenu kwa kufuata makubaliano yetu kikatiba na sheria za nchi kama tulivyoziweka.
Kwa hiyo tunaposhirikiana na serikali hatulambi asali, kwa sababu tunapata changamoto watu wanapoona tukishirikiana na serikali wanafikiri tunalamba asali. TLS sio kikundi cha magaidi, is a statutory body. Kwa hiyo sehemu ya kuonya tutaonya kwa haki, ya kupongeza tutapongeza kwa haki, ya kushiriki kufanya kazi tutashiriki pamoja kulijenga taifa letu na kumhudumia Mtanzania. Vile vile tunatarajia kwamba tuweke mkazo katika sheria zetu zinazolinda rasilimali. Kila taifa lina bargaining card yetu. Sisi bargaining card yetu ni mali tulizonazo, rasilimali, ardhi, mbuga za wanyama, bahari, mito na madini. Tuhakikishe sheria zetu, kanuni na taratibu tunazotunga zinalinda maeneo haya kwa wivu mkubwa, kwa sababu ndio urithi tutakaoweza kuwaachia watoto wetu kushindana na wenzetu. Tunatoa rai yetu vile vile kwamba wakati tukiendelea na maboresho haya tusiwasahau wanaohusika kule ndani, hususan mahakimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa wako kule chini kwa watu. Kwa kweli majengo yanavutia, teknolojia ni nzuri, lakini ni vema tuhakikishe tunaboresha maslahi na mazingira yao, kwa sababu ni hatari sana mwananchi mwenye shida kukutana na wakili mwenye stress ya kipato na hakimu mwenye stress ya kipato. Hapa anayeshughulikiwa ni mwananchi. Kwa hiyo kuboresha mazingira yao itakuwa kuwasaidia zaidi wananchi. Ndugu mgeni rasmi, sisi TLS tunaongozwa na kifungu cha 4 cha sheria ya mawakili. Mambo yetu ya msingi tunayofanya ni kuimarisha ustawi wa tasnia ya sheria, kuhamasisha utawala bora na utawala wa sheria, kulinda na kusaidia umma wa Tanzania katika masuala yote yanayohusiana na sheria. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe umekuwa mdau wetu mkubwa. Kwa jina lako tumekuwa tukizunguka kupitia Mama Samia Legal Aid. TLS tumekuwa tukishiriki katika mikoa yote kuwafikia wananchi. Kwa hiyo kupitia programu kama hizo, serikali inakuwa moja kwa moja inatusaidia, kwa sababu wengi wanaofikiwa na matatizo yale ni wananchi ambao hawana namna yoyote ya kupata huduma ya mawakili kulingana na uwezo wao kiuchumi na maeneo waliko, na wengi wamekuwa wakisaidika na kufikiwa. Kwa hiyo huduma hii iwe endelevu na tuone namna ya kuiboresha zaidi iwe ya kudumu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikijaribu kuangalia dira ya taifa ya maendeleo na hali ilivyo ya kisheria, sisi matarajio yetu ni kwamba wakati tukiendelea kuboresha na kujipanga, tuhakikishe kwamba tunaweka utaratibu wa kisheria wa kuhakikisha kuwa sheria na sera zinatungwa katika namna ya ushirikishaji wa kutosha wa wananchi katika ngazi zote. Jambo la pili, kuongeza uwezo wa taasisi katika utoaji wa huduma za kisheria kwa wananchi, hasa kwa makundi yaliyo pembezoni, na kuondoa mambo yote ya kiufundi na kuweka mkazo katika kutatua migogoro inayofikishwa mbele ya vyombo vya maamuzi. Nilikuwa nikimtania ndugu yangu kutoka Zanzibar kwamba kuna rafiki yangu aliniambia kule wenzetu Zanzibar ukiweka pingamizi la kisheria kwamba kiapo kina matatizo, hakimu au jaji anakuambia kwani mgogoro umeisha? Twende kwenye mgogoro, achana na pingamizi. Hilo ndilo tunalohitaji. Mambo ya kiufundi yanagharimu sana wananchi na kuchelewesha haki. Kwa hiyo tulenge kuelekea kwenye utaratibu huo.
Sheria ya TLS na kuomba ushirikiane na wizara husika ili muoneshe maeneo yenye mapengo au maeneo yenye upungufu na muweze kuyafanyia kazi kwa vizuri. Mafunzo ya mara kwa mara ni sawa, tunalipokea. Lakini kwenye changamoto nimezungumzia Maslahi ya mawakili wanapokwenda kusimamia kesi, lakini umezungumzia unpopular cases na umuhimu wa mawakili na jinsi wanavyoonekana. Hapa ni elimu ya sheria Mwabukusi, na naomba msichoke kukaa na vyombo husika kutoa elimu ya sheria. Elimu ya sheria si kwa wananchi tu, lakini hata sisi ndani ya serikali wakati mwingine tunahitaji elimu hii. Kwa hiyo tukae pamoja tuelimishane ili tuone umuhimu wa haya kuyatupia macho. Lakini umezungumzia pia changamoto kwa vijana wanaoingia kwenye kazi, uwepo wa kituo cha kimataifa cha usuluhishi. Hapa ni jitihada za serikali na nyinyi. Nadhani wizara inayohusika na nyinyi mkae muangalie jitihada zilizofanywa na serikali na yale mlioyafanya nyinyi, na muone wapi mnaweza kuunga nguvu na kufanya hili tunalolisema utatuzi wa migogoro kwenye ishu za kimataifa iweze kufanyika hapa nchini. Lakini umezungumzia uboreshwaji wa ile taasisi ya haki za binadamu. Lakini mwisho umezungumzia ada kwamba kuwe na mfuko wa taasisi yenu ambao utawasaidia kufanya kazi zenu. Natambua kwamba katika malipo ya ada kuna fedha fulani inaingizwa kwenye mfuko wenu, na kwa mwaka huu uliopita wa 2024 milioni 344 ziliingizwa, si nyingi lakini si haba. Lakini tulikuwa tunanong'ona na Jaji Mkuu tukasema tuone namna tutakavyoweza kuongezea nguvu mfuko wenu ili muweze kufanya kazi zenu kwa vizuri. Lakini pia maombi ya gari, umeshukuru kwa kupatiwa gari ambalo tuliahidi mwaka jana nadhani, tayari limepatikana, lakini ukasema nyongeza sio mbaya. Basi ofisi ya Rais imesikia, tutafanya linalowezekana. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nikihitimisha nataka niwakumbushe kwamba mwaka 1984 akizungumza kwenye mkutano wa majaji na mahakimu, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere aliwaasa watumishi wa mahakama wakati huo na kuambia kwamba kuwa jaji au hakimu ni dhamana ambayo inataka uadilifu na nidhamu yako isitiliwe shaka hata kidogo. Hiyo ndiyo sifa ya kuwa jaji au hakimu. Nami niungane na kauli hiyo na niseme kwamba kama alivyosema Mheshimiwa Jaji Mkuu, kwa kazi ya kutoa haki ni kazi ya Mwenyezi Mungu, ambaye mbali na utoaji wa haki, ye Mwenyezi Mungu ana jaala na kudra ambavyo pia huvitumia katika kumkadiria mwanadamu. Mbali ya kutoa haki, lakini ana jaala, anakujalia anachokipenda, lakini ana kudra pia. Anaweza unataka hiki, lakini akashusha kudra yake ukapata kikubwa zaidi au usipate kabisa ulichokitaka. Hiyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Ninyi majaji na mahakimu ni mawakala wa utoaji wa haki hapa duniani, lakini mmenyimwa jaala na kudra, hivyo sifa hizo hamna, uwezo huo hamna. Kwa hiyo mnafanya kazi yenu kwa kufuata makubaliano yetu kikatiba na sheria za nchi kama tulivyoziweka. Niwasihi sana, niwaombe sana, tusiwe waungu watu. Hatuna sifa ya kudra wala jaala. Tutoe haki kwa misingi ile ambayo tumekubaliana na tumeiweka kisheria na kikatiba. Niwasihi mnapoanza mwaka mpya wa mahakama, zikagueni nafsi zenu na dhamira zenu, au dhamirieni daima kukaa upande wa haki na kutenda haki. Mheshimiwa Jaji Mkuu, kabla sijahitimisha kabisa hotuba yangu, niruhusu nikushukuru tena kwa kunialika kwenye tukio hili muhimu. Niwashukuru pia wote waliohudhuria tukio hili. Wamesikia mipango na matamanio yetu katika kuendeleza au kujenga taifa la Tanzania lenye haki.